ATV, Amani TV DRC.
Yapata watu zaidi ya 100 toka kwenye tabaka mbalimbali mjini Uvira wameshiriki kwenye mafunzo ili kufunzwa namna gani ya kuwekeza pesa, namna gani ya kuchukua mkopo na namna gani ya kuweza kuyatumikisha. Mafunzo hayo yameandaliwa na shirika la kimaendeleo la mjini Uvira, Foundation Good Like Great, katika hali ya kuweza kusaidia raia wa Uvira kujua umuhimu wa kuchukua mkopo na umuhimu wa kuwekeza pesa ili kuweza kusaidia katika maisha. Anayehusika na masuala ya binadamu kwenye shirika hilo, Bwana Etienne Aivugwe, amezungumza kwamba mafunzo hayo ilikuwa ni fursa ya kusaidia raia wa Uvira kujua umuhimu wa kuweza kuwekeza pesa, ni namna gani mtu anaweza akachukua mkopo na namna gani ya kuyatumikisha.
Tulikuwa na mkutano ambao umefanyika katika chumba hiki cha Ressource des Jeunes d'Uvira hapa Pakasenga. Hiyo mkutano ilikuwa inahusu mafunzo au elimu ya finance, elimu ya finance au education financiere. Na hiyo mkutano ilikuwa inalenga watu ambao wanakuwa na pato fulani fulani au maaktivite fulani fulani ambao unawaingizia pesa pa Uvira. Ndiyo tumegundua ya kwamba wale ambao wameparticipe au wameshiriki katika aktivite hii yetu ya leo wamepata fursa ya kuelewa jinsi wanaweza wakagere pesa zao, jinsi wanaweza wakaweka pesa yao vizuri ili kwamba iwasaidie, na jinsi wanaweza uweza kupata aussi accès ku credit kupitia institution financiere ambayo inapatikana hapa Uvira, na hiyo inasaidia watu kujibia maaja tofauti, ma urgence ambazo zinaweza zikajitokeza katika maisha yao. Bon, tunaambia tu raia ya Uvira ya kwamba tunahitaji tupate raia ambayo itakuwa independant financierement, raia ambayo itakuwa yenye kujiweza, na hiyo kujiweza ni kuadapte uniquement yale ambayo tumefundishiwa humu, education financiere ambayo tumefundishiwa humu, kuyashika na kujua jinsi ya kuweka akiba mahali fulani.
Walimu wa siku toka kunako chumba cha kupana mikopo Kopeke Kalundu walipata fursa ya kuweza kuonyesha wahudhuriaji namna gani mtu anaweza akachukua mkopo na namna gani mtu anaweza akatumikisha. Kwa wakati huo wameonyesha watu namna gani mtu anaweza akachunga pesa ili kumsaidia katika maisha ya hapo mbeleni. Hawa wamezungumza na kusema kwamba mafunzo hayo yatakuwa ni fursa kwa waliohudhuria kujua namna gani wanaweza wakaendesha kazi zao na namna gani wanaweza wakachunga pesa.
Mafunzo tulikuwa nayo ilikuwa ni kuhusu ile tunaita mkifaransa education financiere, c'est-à-dire ni kutafuta kujielimisha kwa ajili ya kujua jinsi ya kutumikisha pesa zetu binafsi. Ndio ilikuwa kiini ya mafunzo, ni kusensibiliser wa jeunes na wamama kwa ajili ya hiyo kitu inaitwa education financiere. Ndiyo bwana journaliste, kuweka akiba na muhimu kabambi sana. Kuweka akiba iko na faida kwanza, na kuweka akiba mahali ambako ni pazuri. Nataka kusemelea institution ambayo iko reconnue na Banque Centrale inakusaidia na kuepusha kwanza usifanye dépense abusive, c'est-à-dire ni kusema usifanye matumizi yenye uko natarajia, na pia inakuepusha na risque zote, kuibwa pesa, kunyang'anyiwa au nyumba kuungua. Na pia inakusaidia kwa siku za usoni, kama uko na kazi yako ya kuletea pesa, wakati unaweka akiba, kwa mfano kwetu Kope Kalundu, baada ya mwezi mmoja unaweza kupewa mkopo, na kwa kukamata mkopo, mkopo unasaidia sana kwa yule ambaye anatumia mkopo vizuri, anaonaka mafanikio ya mkopo. Na hamasisha raia wote wa Uvira wakaribie sana kwenye shirika letu la Kope Kalundu, kwa kuwa tunahusika kwa kuchukua.
Akiba na kuweka akiba ya wanamemba, na pia tunapana mikopo. Kuna mikopo tofauti, kuna mikopo ya binafsi, kuna mikopo ya kundi. Karibu kwa wote kwa mafasirio, na siku punde kuna vipindi yenye tunaandaa kwa ajili ya éducation financière, kusema mtu anataka elimishwe kwa gisi ya kutumia mkopo, kwa gisi ya kuweka akiba, kwa gisi hata ya kuendelesha kugérer kazi yake binafsi. Ile mafunzo yote COOPEC Kalundu itakuwa naipatia wale ambao wanatarajia kuwa wanamemba na wale ambao ni wanamemba wa shirika letu la COOPEC Kalundu.
Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kujiabonner, kupartager, pia kusambazia wengine kazi hii. Shukran kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.